Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV pamoja na Atu Media, karibu sana. Leo hii imekuwa ni siku nzuri, siku ya baraka kumtembelea mtumishi wa Mungu Pastor Beatrice Halla kuzungumza naye. Watu wengi tunafahamu ameachia kazi mpya na inaenda nafanya vizuri, so tuko na Simba kama tukimtafuta na tukaweza kuzungumza naye mawili matatu tuweze kuyafahamu yale mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom mtumishi wa Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa namtukuza Mungu.
Unazidi kupendeza tu.
Kwa kweli kwa Yesu ni raha sana.
Sawa. Kwa yule ambaye ndo mara ya kwanza na kutazama Pastor Beatrice Halla kupitia TV hizi Atu Media pamoja na Bella TV, Simba kama tukijitambulisha kwa uchache tu.
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Beatrice Halla. Nimeachia nyimbo inayoitwa Wa Milele, iko YouTube na platform zote. Ingia pale hata kwenye Boomplay utaona pale, kama wewe ni mpenzi wa kurusha picha pamoja na nyimbo, basi unaweza tu ukataipu Beatrice Halla Wa Milele ukatumia nyimbo yangu, basi utakuwa umenisupport mtu wa Mungu.
Amina. Wa Milele inafanya vizuri. Kwanza tuanzie hapo kwenye idea. Idea ya Wa Milele ilikujaje?
Nyimbo ya audio ya okay, audio, yes, audio au idea ya Wa Milele. Idea ya Wa Milele ilikuja mwaka, niseme mwaka juzi mwishoni, kama kwenye mwezi wa 11. Wa 11 wa 10 hivi. Basi tu nilisikia tu ndani kuna msukumo, kuna kitu kinaimba ndani. Nilisikia ndani kuna msukumo, kuna kitu kinachemka ndani kwamba natakiwa niimbe nyimbo ya kumsifu Mungu. Na nikapata idea. Nilipopata idea nikapata na tune. Basi nikaenda nikarekodi tangu mwaka juzi hii nyimbo nilikuwa nimerekodi. Basi na niliporekodi nikawa naimba imba, baadhi watu wakawa wanaifurahia, wanaipenda, lakini changamoto ikawa kwenye video. Ilikuwa ni shida kweli.
Wa Milele ni wimbo ambao unahusu maisha yako ama uliimba kwa kuhusu maisha ya mtu mwingine, uliimba kwa niaba ya maisha ya mtu mwingine?
Wa Milele tu niliimba kwa niaba tu ya kumtukuza Mungu kweli, moja kwa moja kwamba Mungu ni wa milele. Utukufu wake hauna mwisho. Nguvu zake, mamlaka yake haina mwisho. Kwa hiyo Wa Milele ni nyimbo ya Mungu moja kwa moja.
Tumeachia Wa Milele, tumeachia audio pamoja na video. Mapokezi umeonaje?
Mapokezi kwa kweli, mapokezi ni mazuri kwa sababu nimeanza upya account. Of course, kwa sababu nilikuwa nina account lakini ilikuwa inashikiwa na watu na mimi nilikuwa ni mgeni sana katika mambo ya YouTube, kwa hiyo nikawa hata sifuatiliagi. Lakini sasa hivi nimeona bora nisimame na account yangu, kwa hiyo nimeanza upya kabisa. Ndio maana kule ukiingia unaona kuna sababu chache. Naanza watumishi wa Mungu. Na mimi kule mkiingia msabi, mlike, mcomment na pia mshare, kwa sababu ndo naanza, nimefungua upya account. Mapokezi mazuri kwa sababu account ni mpya, inakaribia mwezi tuseme. Viewers at least wanakwenda kwenye 1000 kasoro.
Umesema tuna audio lakini pia tuna video na video nasema ilikuwa kuna changamoto. Unaweza ukashare yule ambaye anatutazama sasa hivi changamoto ambazo ulizikutana nazo katika kuandaa video?
Changamoto tu ni challenge tu za hapa na pale, unaandaa kitu, unaandaa hela, linakuja jambo fulani, jaribu au mapito fulani, basi najikuta tena ninarudi tena reverse mita 100 nyuma hivyo.
Wewe ni mwimbaji lakini pia ni mchungaji. Kuna ugumu gani wa kuendesha vitu viwili kwa wakati mmoja?
Kwa kweli, kwa mimi binafsi, wakati ninaanza kuokoka, kitu ambacho Mungu alinionyesha katika ndoto kama mimi nimepewa huduma mbili. Tena nilipewa kitu kama vile mayai, nimeshika huku na huku, niko kwa hospital. Sasa nilikawa ninapeleka yale mayai katika labor room, alafu daktari yuko pale. Basi nikapeleka taratibu taratibu, sikuangusha hata moja. Alafu kufika pale daktari wa labor room akanipokea. Nilipomuuliza Mungu akasema nimekupa huduma mbili. Huduma ya kwanza ya uinjilisti na huduma ya pili ya uimbaji.
Hakuna ugumu kwa kuviendesha vitu viwili.
Yaani tena kama ndo naalikwa mahali au nafanya mkutano mahali, nikisema eti nihubiri bila kuimba, kuna kitu fulani na miss target. Lakini nikiimba sana alafu nikaja nikihubiri, Mungu anadhihirika sana. Naona pepo zinalipuka, Mungu anatenda maajabu, yani wonderful.
Nilisikia mtu mmoja anasema kwamba mwimbaji akigeuka kuwa mchungaji basi na kuimba anaacha kabisa, lakini hiyo haijawa kwako wewe.
No, kwangu mimi hapana, haijawa hata kidogo, haijawa kwangu. Mimi siwezi, yani nende mahali eti nihubiri tu nisiimbe. Nguvu ya Mungu inakuwa ndogo, lakini nikiimba alafu nikaja nikahubiri, yani mimi mwenyewe yani nasikia raha yani.
Sababu namuona Mungu hivi akifanya kazi.
Sawa, ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji. Sasa hivi tunaona utandawazi umeenda mbali zaidi, watu wachungaji lakini pia waimbaji wanatengeneza vitu vyao kupitia AI. Wachungaji wanatengeneza mafundisho kupitia AI inasemekana, lakini pia waimbaji wanatengeneza nyimbo zao kupitia AI. Tutegemee kuipata ama kuiona pia kwako Pastor Beatrice?
No, hapana, mimi sio hivyo. Mimi sio AI. Mimi ni original kabisa. Mimi ni original.
Sio AI.
Mimi sio AI.
Na tusitegemee kabisa.
Ah, hapana kabisa.
Lakini unaambiwa zile nyimbo za AI zinaenda sana.
Haitatokea kwangu. Viral.
Yeah.
Zinaenda kila kitu kwa mimi hapana.
Unataka kwenda viral?
Hapana. Ah ah. Niende viral lakini kwa upako bwana, kwa mafuta yenyewe ya Roho Mtakatifu, lakini sio kwa AI. Yeah. Yes.
Ikitokea mtu ana wimbo wake ambao ameufanya kwa AI anatamani kukushirikisha, uweze kushiriki humo.
Kama ni mtu tu aje tu, hamna shida.
Lakini wimbo umetungwa na AI.
Umetungwa na AI?
Yes.
Mimi yeye ni uzu, yeye kama yeye kaja kunifuata, yeye sawa. So mimi ile sio kwangu, ni kazi ya kwake. Lakini kwa mimi ya kwangu, cha kwangu mimi. Hapana, I say. Sababu mimi mwenyewe nina uwezo mkubwa sasa. Nina uwezo wa kutunga. Mtumishi wa Mungu. Mungu ameni bless. Nina uwezo wa kutunga nyimbo muda wowote, saa yote. Tena mimi nikiingia studio waga, yani siingi na karatasi. Navaa mic hapo hapo naimba nyimbo.
Sawa. Unadhani kuna changamoto gani kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokuwa na management ama usimamizi?
Hiyo sina uzoefu sana, sifahamu sana zaidi. Mimi mwenyewe tunaenda kimungu tu mwenyewe. Kwa kweli.
Lakini tumeona vile umefanya nzuri sana.
Video ni nzuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Lakini ni Mungu tu mwenyewe kanisimamia.
Sawa, tutegemee pia kuona hivi karibuni naachia kazi ama tunaacha hiyo milele iende kidogo?
Naacha hii kwanza iende ya milele kidogo kwa sababu nataka iende. Ndio maana niko hapa kuwaambia wapenzi wasikilizaji, ma audience wangu, ma friend wangu wote. Naomba tuende kule YouTube jamani, kuna kitu kizuri jamani kule. Kuna nyimbo nzuri, nyimbo kubwa nzuri. Wa milele sio mchezo, iko vizuri. Yaani inakuzamisha dipa kabisa. Hata kwenye maombi unaingia vile vile. Na kwenye worship una worship unacheza vile vile. Kwa ni nyimbo nzuri, twende kule tukashare, tukasubscribe na tuka comment.
Sawa, tuzungumze na wale wote ambao wanafuatilia muziki wako na wanatamani kuona unapiga hatua siku hadi siku. Tuzungumze na wale wote ambao wanafuatilia muziki wa Beatrice Halla lakini pia wanatamani kuona unapiga hatua siku hadi siku.
Ndio.
Yes, tuzungumze nao.
Tuzungumze nao.
Tuambie chochote kile.
Chochote.
Yes.
Jamani, mimi nawapenda, naombeni tu mzidi kunifuatilia na kuniombea na mzidi kunipokea. Kwa sababu nakuja. Nakuja. Hivyo.
Sawa, nashukuru sana. Chochote kile ambacho sijakuuliza na ulitamani kuzungumza?
Chochote sidhani kama linacho, ila tu yani mimi nazidi tu kuambia tu wapenzi wasikilizaji, marafiki zangu wote, jamani, naombeni support yenu ya kuinyanyua akaunti yangu kwa sababu ni mpya. Akaunti ni mpya kabisa, ina sabu wachache. Naombeni tena twendeni kule tukajaze sabu kama zote na comment kama zote na tukashare kwa sana jamani. Naombeni tufanye kazi ya utumishi wa Mungu.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Na mitandao ya kijamii tunakupataje?
Mitandao ya kijamii jina langu ni BTC Lolo kote kote, TikTok, Instagram, Messenger, kenda YouTube, Boomplay. Yani si nisemeje, platform zote nipo. Hata hii wa milele imeenda kwenye platform zote. Zote zile ambazo wewe unazifahamu. Ipo audio.
Okay. Sawa, nashukuru sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.